Yapungua heshima, wana hoja tubizima, ulalao lina kima, ya kheri upesi wima, ulalao lina kima, ya kheri upesi wima, siku zuko za kuhema, wapigao si wazima, siku zuko za kugema, wapigao si wazima. Wapigao kinyume hawahisi wakasome, na wapigao kinyume hawahisi wakasome, ni chuki tuwazome, yani tuwasukume, ni chuki tuwazome, yani tuwasukume, warome warorome, usawa wetu ni kome, warorome warorome, usawa wetu ni kome, wana nini wasisome, wana nini wasisome, ila basi na wakome.
معترفا كنت بالأعتاب معترفا لعظيم ذنب مقترفا من بحار الفضل معترفا، من بحار الفضل معترفا برسول الله والبدوي،
برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي.
جودك المعروف أطعمني وإلى رجواك أرجعني. جودك المعروف أطمعني وإلى رجواك أرجعني. رب فاذهب ما يروعني، رب فاذهب ما يروعني برسول الله والبدوي،
برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله والبدوي.
باسط الكف ولي عمل فيك لكن ليس لي عمل. باسط الكف ولي عمل فيك لكن ليس لي عمل. بافتقاري جئت أبتهل والبدوي،
برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي.
صلوات الله ذي الكرم يتغشى صفوة الأمم. صلوات الله ذي الكرم يتغشى صفوة الأمم. فترارت إلى الحرم، فترارت إلى الحرم برسول الله والبدوي،
برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي.
وعلى آل النبي الكرماء وعلى أصحابه العلماء، وعلى آل النبي الكرماء وعلى أصحابه العلماء وعلى أتباعه الحكماء، وعلى أتباعه الحكماء برسول الله والبدوي،
برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي.
Dua yetu ya samai imefika ukingoni, walakin lazima tupate faida katika jambo hili. Tunao wanawazuoni wengi Wamehudhuria katika hadhara yetu. Jopo la maulama wameona tutumie dakika 10 tupate faida ya jambo hili, na jopo hili limemteua Al-Ustadh Al-Sheikh Hussein bin Hussein wa Kais, falyatafadhal, tupe faida ya jambo hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, thumma amma ba'd. Shekhe wangu, kaka yangu, mjumbe wa baraza la mashehe Sheikh Babu, ndugu yangu Shekhe Saadallah, mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Morogoro, ndugu yangu, kaka yangu, katibu wangu wa mkoa wa Morogoro Alhaj Khairullah, mashekhe zangu wote na wapenzi wa mtume wote, wallahi ni kuchukua amri kwa kaka kwa kutaka nisimame hata kama dakika 5 tupeane faida kutokana na swala hili ambalo limefanyika hapa. Kwa kuchukua amri hiyo, basi niifanye faida. Tumefanya haya si kwa kingine bali ni kuomba dua, na dua hii tumeifanyia tawasul, kutawasal kwa wale waja wema. Twatawasal kwa Rasul, yani kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na Albadawi ni koo ya kisharifu ambayo ni wachamungu ambao hutokana na koo la Bani Alawi. Hawa ni wachamungu sana masharifu, na uchamungu wao kwa kupitia wao Mwenyezi Mungu hutakabali dua zetu. Huu ni mlango wa kutawasal. Na hata Al-Faqih Al-Imam Al-Busiri ambaye aitwa Muhammad bin Said bin Hammad Al-Busiri, sahibu wa Burda ile, aliyezaliwa mwaka wa 608 na akafariki mwaka wa 694 kama Al-Hafidh Suyuti alivyomueleza na wengineo kina Dhahabi. Huyu naye pia alikuwa ni mcha Mungu vile vile, na uchamungu aliokuwa nao ni mkuu mno. Alafu pia alikuwa ni mshairi. Katika beti zake aliweza kuongea maneno ambayo kwa watu wenye ufahamu mdogo wa ilmu ya dini wakampelekea kwamba amekuwa ni mshirikina kwa uchache wa taaluma ya dini watu hawa, ilhali huyu al-Imam Busiri anaandika zile beti zake za Burda ilikuwa ni karne ya 7. Wakati huo Ahmadu bin Taimia bado hajazaliwa. Kwa zile beti aliziona, hakumwita kwamba ni mshirikina. Lakini pia Adh-Dhahabi, huyu ni mwanafunzi wa Ahmad bin Taimia, zile beti pia aliziona, hakumwita mshirikina.
Lakini pia Al-Hafidh Ibn Kathir ni mwanafunzi pia wa Ahmad bin Taymiyyah, zile baiti aliziona na hakumwita mshirikina. Na hata Al-Hafidh Ibn Qayyim Jauzi na pia ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, zile baiti aliziona na hakumwita mshirikina. Na tukiangalia wale mahufadhi wote wa karne ya 8, 8 na 9, kina Ibn Hajar Asqalani beti waliziona. Tukija katika mahufadhi hao hao wa karne ya 8 na karne ya 9 ambao wameziona beti zile hawakumwita mshirikina, ni wengi, hawana idadi. Kina Ibn Qudama wote hawa twaona hawa ni karne ya 8 kwenda mbele. Katika beti yake ile moja ambayo imezua shida sana, asema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi inda alhulul alhadith alamal. Alimaanisha kusema ya akramal khalqi, yani ewe mbora wa viumbe, we Muhammad ni mbora wa viumbe, na hili halina shaka, hata hao wenzetu hawa Waislamu sana kuliko sisi wanalikubali kwamba Muhammadun ni akramul khalqi, hakuna shaka. Aendelea Busiri asema mali man aludhu bihi siwaka inda alhululi alhadithi alamal, ni nani ambaye mimi naweza kujikinga naye akanisaidia kutokana na matatizo makubwa yatakaponifikia. Yeye Busiri alikusudia swala zima la ile siku ya Kiyama, kwa maana Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ndiye nani? Swahibu shafaa, yeye ndiye bwana wa nini? Wa shafaa au shafaa siku ile kuwaombea watu, kama mwenyewe asema ana lahu ana laha ana laha, mimi ndiye mwenyewe. Kwa hiyo yeye alikusudia kwamba na hakuna yoyote ambaye, hakuna yoyote zaidi ya Nabii Muhammad ambaye atakaye jikinga naye kumuokoa kutokana na siku ile. Yeye alikusudia hivyo. Sasa hawa wanaosema kwamba hapa pamefanya ushirikina wanakusudia kwamba hakuna mtu ambaye anayestahiki watu kujikinga naye kumuomba msaada zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wakasema kitendo cha kusema man aludhu bihi siwaka, yani ni nani ambaye atakayenikinga mimi au nitakayejikinga naye mimi. Neno hili aludhu kwa maana ya aungu na jilinda, hili la Mungu peke yake tu na halifai kwa kupewa mtu mwingine. Hii ndiyo kauli ambayo wanasimamia. Yeye makusudio yake al-Imam yalikuwa nini? Ni shafaa yaumul qiyama. Lakini pia basi kama ni shafaa, haya mbona asema najilinda? Iweje ajilinde na mtume? Mtume si kiumbe. Kumbe ajui huku kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama wako masahaba wa Mtume zaidi ya 9 ambao wao wamejilinda na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hadithi namba ya 1659 katika Sahihi Muslim ambayo Abu Mas'ud alikuwa akimpiga mwanawe. Riwaya nyingine akimpiga mfanyakazi wake, na hii ndiyo kauli raji, akimpiga mfanyakazi wake. Alikuwa akimpiga mfanyakazi wake huyu, wakati anampiga huyu mfanyakazi asema audhu billahi, najilinda na Mwenyezi Mungu. Faja'ala yadribu, akaendelea nini? Kumpiga yule Kijana au ghulamu au mtumishi wake. Yule mtumishi alipokuwa anapigwa na Abu Mas'ud, kwa ghadhabu alizokuwa nazo akachenji kauli, baada ya kusema a'udhu billahi akasema a'udhu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, najilinda na mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake. Abu Taimia asema fatarakahu, akamwacha. Wakati aliposema najilinda Mwenyezi Mungu akawa anampiga tu, anampa mkono tu, lakini alipochenji, aliposema kwamba najilinda na mtume akamwacha, kama Khalid bin Walid katika vita vile vya Yamama, wakati wakimpiga yule Musailama yule Al-Kadhab, wakawa wanashindwa, na shiari yao ilikuwa ni Allahu akbar takbir, Allahu akbar takbir, Allahu akbar, wakawa wanashindwa. Waliposhindwa wakabadilisha, wakasemaje? Ya Muhammadahu ya Muhammadu, ya Muhammadahu ya Muhammadu sallallahu alayhi wasallam. Basi kauli hii iliweza kuwashinda wale maadui wote. Huyu ni sahaba, wakati huo tayari Mtume Muhammad kashafariki tayari. Sasa hapa huyu ghulamu, mtoto huyu au huyu mtumishi huyu akachenji, akasemaje? A'udhu bi rasulillahi, najilinda na nani? Na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Fatarakahu, akamwacha. Alipomwacha, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia nani? Abu Mas'ud, Allahu au wallahu lallahu aqdaru alayka minka alayhi. Lallahu, lamu ya pili ina shada, lallahu aqdaru alayka minka alayhi. Wewe Aba Mas'ud, wewe mbona wampiga sana huyu? Akamwambia wewe mshirikina, nikupiga. La, la, la. Kwanza akaacha fimbo, akaacha kumpiga. Hivi visa ni vingi. Hata na Aisha naye pia aliweza kujikinga na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo huku ni kutawasal na hawa waja wema. Waja wema hawa wana fadhila kubwa sana. Kwa hali hiyo basi nisiongee sana, nisimame hapa. Na maana hii ya hii samaa iniishie hapa, ila katibu aliniomba kwamba nitoe faida kidogo kuhusu ndoa. Ni kweli na nilitaka kujua hilo, lakini nikaambiwa kwamba nielezee kuhusu kutawasal na hawa wa Albadawi na bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, maulama wa hadithi, mahufadhi na muhadithini walishangazwa sana na ibada ya ndoa, fadhila zake, fadhila ambazo hazijawahi kuandikwa katika vitabu kutokana na fadhila za ndoa. Hawezi kupata pepo mpaka azae, hawezi kuzaa mpaka awe ameoa. Kwa hiyo sababu ni ndoa. Lakini Aus bin Aus ni sahaba wa Mtume huyu, katika hadithi ambayo imeweza kuandikwa na maimamu wasiopungua 38 na ni sahihi sana. Tukisema maimamu wasiopungua 38, wale sita wote wapo, ashabu sunani wote wapo. Aus bin Aus asema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, man ghassala wa ightasala, sini na shada, man ghassala wa ightasala. Ghassala imechukulika ni kuoga kama kawaida, lakini hii ightasala imechukulika ni kwamba ni mtu aliyeweza kumwingilia mke wake alafu akaoga janaba. Kwa kawaida Uogaji wa siku ya Ijumaa, Waislamu tafahamu kwamba siku ya Ijumaa kuoga ni sunna muakkada, ingawa wako wengine wanasema ni wajibu kuoga siku ya Ijumaa ikiwa mtu hajaoga siku tatu nyuma. Kwa hiyo baada ya kufanya ibada ya jimai na mkewe, ibada ya jimai mpaka uoe ndoa, alafu baada ya hapo ukaoga ukaenda, asema wabakara, haraka haraka akawahi kwenda msikitini, wabetakara, na akawahi kusikiliza hutuba ya kwanza ya khatibu ambayo anayoitoa. Sallallahu alayhi wa alihi wasallama anena, kana lahu bikulli khutwatin yakhtuha ajru sanatin qiyamuha wa siyamuha. Mtu huyu atakuwa kila hatua moja ambayo aliyoipiga kutoka kule nyumbani mpaka msikitini anapewa thawabu za kufunga saumu ya sunna ya mwaka mzima, na anapewa thawabu ya kusimama qiyamul layl mwaka mzima, kila hatua moja ambayo atakayoipiga. Ndugu zangu Waislamu, ibada hii yenye fadhila hii inatokamana na ibada nzima iliyofanyika ya jimai, na ibada ya jimai haifanyiki ila baada ya ndoa. Kwa namna hiyo basi, hapa maulama wameshaonyesha kwamba ibada ya ndoa au ibada ya jimai ambayo inapatikana kwa ndoa ina fadhila kubwa mno kupita kiasi kithawabu. Lakini maanaye kwamba ni sitara, sitara kimwili wako, sitara kiroho yako. Hivi leo mtu atoke kule maeneo ya Msamvu mpaka mjini hana nguo yoyote kama alivyozaliwa. Mwangalieni mtu huyo kuwa hana stara, hana heshima, atakuwa ana thamani. Hivyo hivyo yatuonyesha kumbe, ikiwa mtu hana mke ni kama mtu aliyetoka Msamvu kwenda Boma Road, msikiti mkuu, akiwa kama alivyozaliwa. Kwa mujibu wa aya hii inamaanisha hivyo. Lakini pia halikadhalika mtu ambaye hana mke hana mume ni kama wakati wa baridi kali, anakuwa kama alivyozaliwa, kama alivyozaliwa, baridi kali kweli kweli. Huyu mtu anapata tabu sana. Lakini pia ili leo uonekane umependeza, uonekane mzuri, una smartness, uko vizuri, ni kuvaa nguo. Ukivaa nguo unaheshimika. Sasa basi, heshima hiyo hiyo ni heshima ambayo mtu anapooa anapata heshima hiyo. Kwa maana hiyo, aya hii ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla inatushawijisha, inatutaka tuweze kuifanya ibada ya ndoa, kwani ndoa ni wajibu, lakini pia ndoa inakuwa ni sunna, lakini pia ndoa inakuwa ni haramu. Tukisema haramu, kuna wanawake wanne wao mke mwingine, kwako ni haramu kuoa. Tukisema ni sunna, unaye alafu unazini, fahamu wewe unapata dhambi. Kwa hiyo kwako kuoa ni wajibu. Kwa hapa nisitumie muda mwingi sana, niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alikuwa Maalim Hussein tukipata faida ya ndoa na faida ya samaa. Kinachofuata hivi sasa adhana, kisha tutaswali hapa hapa salatu isha. Maimamu tunao wengi sana, bila shaka watachagua asimame imamu wa msikiti wa wilaya, msikiti wa ghorofa 4.
Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Akifika katika uwanja huu huwa anafika na jopo la mashehe wa BAKWATA mkoa, viongozi mbalimbali wa dini yetu mkoa wa Morogoro. Bila kupoteza muda, kwa heshima na taadhima, Sheikh Ali, huyu Sheikh Ali ndiyo aliyefungisha ndoa ya baba yake huyu muoaji wa leo, yaani Ustadh Muhammad ibn Abdallah wa Msuko, miaka hiyo ya 90 alipokwenda kumwoa Bi Aisha binti Kondo, huyu baba ndo alifungisha ndoa na aliomba dua, na ile dua bila shaka ilikuwa mustajaba. Hii ndoa imetulia mpaka leo, walillahi alhamdu. Hatuna maelezo mengi. Sheikh Ali, tafadhali fanya makaribisho katika uwanja huu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo muhimu natoa shukurani uliofika katika shughuli hii ya leo ni mjukuu wangu iliyofanya habari ya ndoa leo. Kwa hivyo wito wenu iteni ni Waislamu wenzangu, ili tupate kuelewana, kuongozana katika Uislamu wetu na imani yetu. Kwa hivyo kutengana au kuwa mbali tutakuwa hatuelewani, kwa sababu tunakuwa na matatizo katika ilmu, kwa sababu kwa kila mwenye ilmu hajulikani kama ana ilmu, sio baada ya kukutana na watu kama haya, kila mtu atakuwa amejulikana kwa ajili aliyokuwa nayo. Kukubali kwanza wito wenu na kuacha manyumba yenu na kuacha shughuli zenu mkatufuata hapa. Kwa hiyo tunatoa shukrani sana, tunawakaribisheni, karibuni, karibuni, karibuni sana. Kwa hivyo ni mahala hapa ni pana madrasa, na huyu aliyooa naye pia amesoma katika madrasa ya baba yake, na baba yake amesoma kwa baba yake.
Na tuliobakia sisi tumesoma kwa baba yetu, kwa sababu wengine ni kaka yetu, akisema kwa elimu tunamuita ni baba yetu. Kwa hivyo adabu ile aliyotufundisha ndio tunayoitekeleza mpaka sasa hivi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, na alipokuwepo huko Mwenyezi Mungu amlaze pema. Kwa hivyo ameongeza udugu zaidi. Leo usione ajabu mimi ukaniona msikiti wa Mji Mpya au kuna msikiti wote nikakaribishwa. Asili yetu tuko hii moja. Shekhe wetu alituacha akatufundisha adabu na heshima. Kwa hivyo utakutana wote Tanzania kuwa na doto. Kwa hivyo wote sisi tuko hapa, baadhi ni mashehe, ni shekhe wetu yetu aliyofariki.
Yalikuwa ni makaribisho yaliyoletwa na baba yetu, shekhe wetu, Shekhe Ali wa Msuko. Kinachofuata sasa, kama nilivyosema pale mwanzo, katibu ana mwaliko ule Ngomwelo, tafadhali tusalimie, kisha utajua wewe utafanya nini.
Salatu wassalamu ala rasulillah. Nimeambiwa nisalimie kisha nifanye lolote. Nimemuomba aniruhusu turuhusiane tuondoke katika lile ambalo nifanye lolote. Kwa hiyo Sheikh Juma, ni waruhusu watu waondoke, niruhusu nifanye chochote inshallah. Ustadhi Bashiri basi atachukua jukumu la kutambulisha viongozi waliokuwepo hapa.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepewa fursa hii na bosi wangu ili nitambulishe uongozi wa BAKWATA mkoa ambao wamehudhuria katika hadhara hii. Naam, tunaye Ustadh Omar Sungula, yeye ni katibu dini BAKWATA mkoa wa vijana. Tafadhali baba usalimie, tujue uwepo wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, vile vile wapo wajumbe wa baraza la mashehe akiwepo mwalimu wangu, shekhe wangu, Shekhe Maulidi Bago, ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa. Pale tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na vile vile yupo Maalim Hussein wa Kais, pia naye ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pembeni yangu yupo kaka yangu, sahibu yangu Alhaji Saadallah, yeye ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa.
Tatu. Watatu.
Vile vile kushoto kwangu naye imamu mkuu wa msikiti wa Gorofa pale katikati ya mji, Sheikh Tenene, pale tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Vile vile
Watatu.
tunaye Sheikh Kombo, yeye ni katibu wa zaka mkoa wa Morogoro.
Walikuwa watatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Watatu.
Yupo Mwalimu Stima, pia na yeye ni mweka hazina wa Umoja wa Walimu mkoa wa Morogoro.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa ujumla nilikuwa nisifahamishwe kwa sababu mimi niko nyumbani. Kawaida mtu wa nyumbani anajifahamisha mwenyewe anakuwa.
Na tunaye Sheikh Yusuf ni imamu wa msikiti wa Kichangani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na vile vile tunaye Sheikh Muhammad Bago, naye yupo katika hadhara hii, basi ni vema asimame ili asalimie. Tunaye mafanani wa mji wa Morogoro, Abdul Hamid Fannan, tunaye katika hadhara hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anifurahisha na hajafanya nini. Na yupo swahibu yangu Qari al-Quran, mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya, Muhammad Garangera, simama usalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Qari mwingine Alhaji Jaafar Jaka tunaye katika hadhara hii.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, huo ndio uongozi wa BAKWATA mkoa wa Morogoro ambayo imehudhuria katika hadhara hii. Mimi mwenyewe naitwa Ustadhi Fikiri Juma Hussein, ni katibu wa vijana BAKWATA mkoa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vijana Fikiri Juma akipewa dhamana ya kutambulisha jopo la mashehe wa BAKWATA mkoa waliofika katika hadhara yetu hii, shughuli yetu hii ya harusi ya mtoto wa Shekhe Muhammad ibn Abdallah. Mashehe tunao wengi, na tukitaka wote wasalimie saa 4 inafika. Tutosheke na hawa waliotajwa, lakini tutambue tuna uwepo wa mashehe wengi kutoka sehemu mbalimbali, maimamu wa misikiti mbalimbali, na vile vile hivi punde tu wameingia wafanyakazi wenzie Abdallah wa serikalini, wamefanya kazi kubwa sana miongoni mwa mapambo ya shughuli hii, wana mchango wao mkubwa sana. Huyu bwana harusi jamani, yuko serikalini hivi sasa, ndio maana unaona harusi yenyewe imekaa kifedha fedha kidogo, maana tofauti na harusi nyingine ipo kifedha fedha kidogo. Na aliyoyafanya haya bwana harusi akishirikiana na baba yake, manake baba yake pia ni mtu mkubwa, na umatemate ule wanaosema kiongozi wa msafara Alhaji Jafar, una sababu ya kila aina kuwa kiongozi wa msafara, kwa sababu hii shughuli nusu tu ikose. Ulipata mwaliko lako, umekwenda na umerudi kwa ndege kwa ajili ya shughuli hii. Kuna maiki tatu zipo hapa, zitabaki hapo hapo.